Bana, karibu sana popote pale ambako unaungana nasi sasa katika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania. Utakumbuka kwamba mchezo wa Azam dhidi ya Simba ama Simba dhidi ya Azam, ambako Simba na wenyeji wa pambano hilo wanakutana na wekundu wa Msimbazi Simba ama kukutana na Azam katika pambano jingine, na kuna records tofauti tofauti, lakini pia kwa michezo mitano ama mechi tano ambazo za mwisho walizokutana Azam pamoja na Simba, na kwa hakika Simba nao rekodi nzuri kwenye mechi hizi ama kwenye michezo hii ambayo wamekuwa wakikutana kwa siku za hivi karibuni. Unajua nataka kufahamu ni rekodi kiasi gani? Karibu sana, kisha unaungana nami sasa kupitia hapa Dream Online TV. Subscribe, mara baada ya hapo utakuwa sehemu ya wale ambao wanapokea na kuzipata taarifa hizi mbalimbali. Hii ni Simba dhidi ya Azam, mechi tano zilizopita, ambako naanza na za juu ama za mwisho kabisa, kwa maana mechi tano za mwisho kuanzia mwaka 2019 mpaka tafika mwaka 2020, ambako mara ya mwisho kukutana ilikuwa ni kwenye Azam Sports Federation Cup tarehe 1 mwezi wa 7 pasina shaka mwaka 2020 ilikutana tarehe 1 mwezi wa 7, ambako acha tuanze na 2019 wakati ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2019 walipokutana Azam dhidi ya Simba. Azam ndio walikuwa wenyeji wa mchezo kupitia Tanzania Premier League, ambako Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-1 katika pambano hilo ambalo limalizika dakika 90 kwa Simba kuibuka na ushindi huo wa goli 3-1. Lakini itakumbukwa tarehe ya 17 mwezi wa 8 mwaka 2019 ambako Simba alikutana na Azam, Simba akiwa nyumbani na ndo mwenyeji wa mchezo. Simba akaibuka na ushindi wa bao 4-2 dhidi ya Azam ambao ilikuwa ni kwenye ngao ya jamii, na nadhani ndio michezo iliyoanza hii, ambako ilikuwa ni Simba 4 Azam 2 kunako ngao ya jamii na Simba kuibuka bingwa katika ngao hiyo ya jamii. Lakini nakumbuka tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2019, 23 mwezi wa 10 mwaka 2019 TPL Tanzania Premier League, ambako Simba anakutana nao, Simba wakiwa nyumbani wenyeji wa mchezo wanapata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Azam, ukiwa na ushindi mwembamba tangu kukutana kwao. Lakini mchezo wa mwisho, si wa mwisho, ni mchezo wa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2020 wakati Azam akiwa ni mwenyeji wa mchezo akimkaribisha Simba kwenye VPL. Simba anafanikiwa kushinda kwa goli 3-2 wakati huo akialikwa na Azam ambao walikuwa ni wenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo mpaka hapo mchezo wa 4 huo, wala Azam hakuwahi kupata ushindi mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini hawa pia ndo wakiwa mabingwa watetezi wa VPL. Mchezo wa tano ambao amekutana nao ni mchezo wa mwisho kukutana kama alivyokujuza kwenye Azam Sports Federation Cup tarehe 1 mwezi wa 7, ulikuwa ni mchezo wa robo finali, nusu finali ilicheza dhidi ya Yanga. Tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2020 Azam Sports Federation Cup, Simba dhidi ya Azam, Simba akiwa mwenyeji wa mchezo kunako dimba la Mkapa Stand jijini Dar es Salaam. Simba anafanikiwa kushinda kwa ushindi wa bao 2-0 ambao ndio mchezo wa mwisho kuwahi kukutana. Kwa hiyo ama hayo ndio mapambano ya mwisho, michezo ya mwisho kukutana kwa miamba hawa wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, na hakufanikiwa kupata ushindi Azam katika michezo yote hiyo ambayo iliwakutanisha dhidi yao na Simba. Sasa huu ni mchezo mwingine ambao unawakutanisha miamba hawa wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, wanalambalamba kutoka Chamazi, lakini pia wababe kutoka mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, wekundu wa Msimbazi Simba ambao kambi yao sasa ipo Dar es Salaam kabisa, wakiwa wamejichimbia hapo kuona namna gani ambavyo wanaweza kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba matokeo wanayotarajia pia wanaendelea kuyapata na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Mchezo huu ulipangwa kupigwa saa 1 za usiku, lakini imerejeshwa mpaka saa 10 za jioni ambako ndipo utakapopigwa mchezo huu na kuweza kumpata yule ambaye ataibuka kuwa bingwa katika pambano hili ambalo linatarajiwa kuweza kuwa la nguvu kweli kweli, kwani Azam anatamani kuweza kuongeza alama akiwa na alama 32 kibindoni, maana kama atashinda atafikisha 35. Simba anazo alama 38. Kwa hiyo kama atashinda atafikisha alama 41 katika mchezo huu. Utabiri wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Ni jambo pia ambalo nategemea kutoka kwako ambalo unaweza ukanijuza moja kwa moja, kisha tukatazama kwa jicho la ziada kuhusiana na mchezo wenyewe, uchambuzi wa kina, lakini pia tukaingia kwa undani zaidi kuhusiana na hilo ambalo kwa kiasi kikubwa kila mmoja wetu anatamani kuweza kufahamu matokeo ya mchezo huu ambao si mbali sana kutoka hivi sasa ambako pambano litapigwa na kuweza kufahamu aliyebingwa ama aliyeibuka kinara katika mchezo huu atakuwa ni nani. Ni kitu ambacho kwa kiasi kikubwa pia nadhani kinaweza kutuingiza katika nyakati nzuri za kuona na Tafasiri kwa undani zaidi. Ni pira biriani ama pira ice cream? Je, ni mpira upi ambao utatakata kuondoka na points tatu? Usipitwe pia na huu ondo, kwa maana ya kuweza kufahamu hili ni kufuatilia na kuweza kujua kupitia hapa hapa pia Dream Online TV tutakuletea moja kwa moja kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi, lakini pia utafahamu kwa kiasi kikubwa ni nani aliyefaidika na matokeo kati ya pande zote hizi mbili, ambacho hichi ni kiporo cha pili cha Simba Sports Club ambako walikuwa na viporo vitatu mara baada ya kumalizana na Dodoma Jiji ambako alikipiga kunako uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, na mwisho wa siku pia kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Wanakutana na kiporo chao cha pili kabla ya kusafiri, na huu ndo mchezo ambao utawapa nafasi naam kuweza kuelekea kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi, ambako mchezo wa kwanza wanakipiga dhidi ya AS Vita pale DR Congo, na huu ama hichi ni kipimo sahihi kwao kwa maana ya kujiimarisha, na kama wataweza kufanya vizuri kwenye mchezo huu basi huenda ikaongezea kujiamini na fitness zaidi kuelekea kwenye mchezo huu ambao unaenda kuwakutanisha na miamba wengine wa soka na kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kugangamala na kupata matokeo ambayo kwao yatakuwa ni rafiki na kuendelea kujiimarisha pia kuwasogelea wale ambao ni vinara wa VPL. Nazungumzia Young Africans wenye alama zipatazo 44 wakiwa wamecheza michezo 18, na hivyo Simba endapo kama atapata alama tatu manake atafikisha alama 41, itakuwa ni tofauti alama tatu ambako na kiporo kimoja dhidi ya Namungo. Nacho pia kwa matarajio yao akija akishinda manake atatimiza alama zipatazo 44 na atakuwa juu ya msimamo wa VPL akifahamu fika kabisa kitu ambacho kitafuata mara baada ya hapo ni kwamba endelea kujiimarisha na kutengeneza mazingira zaidi ya kuendelea kurejea katika nafasi ambazo zinatajwa kwamba ni nafasi zao kwa mujibu wa Haji Sunday Manara, ambaye yeye anaeleza wazi kabisa kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho ni matarajio makubwa kutoka kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanatarajia makubwa zaidi kutoka kwao na imani kubwa. Yamezungumzwa mengi, lakini zinasubiriwa dakika 90 za kuweza kucheza kwa mchezo. Wengi wamekuwa wakihoji sana vipi kuhusiana na mchezo huo kuweza kurejeshwa nyuma. Inaelezwa kuna matatizo kadhaa ambayo yameweza kutokea na hivyo ikashindikana kwa maana ya taa na miundombinu pale katika uwanja wa Mkapa, na hivyo ikaona ni heri ikachezwa kwenye muda ambao ni rafiki zaidi kuliko ikapelekwa katika muda huo, alafu changamoto ikaja ikazuia pambano hilo. Uko tayari kushuhudia dakika 90 za kiume, dakika 90 za kimbinu, dakika 90 ambazo zitakuwa zina majawabu sahihi ya nani atakaibuka mshindi katika pambano hili, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuona burudani safi kutoka pande zote hizi mbili. Kuna pira biriani, kuna pira ice cream kutoka kwa hawa wauza ice cream wa Dar es Salaam, wanalambalamba wenyewe wanavyowaita matajiri wa Dar es Salaam, wanakutana katika pambano hili ambalo ni pambano kubwa. Hawa ndo wanatengeneza ile part 3 ya kwenye VPL, kwa maana ukizungumza top 3 unazungumza Azam, unazungumza Yanga, unazungumza na Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe pia ndo wanakutana katika mchezo huu. Utakuwa ni mchezo aina gani? Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo kupitia kwenye comment. Mara baada ya hapo mimi nitapita nayo na kuweza kuona kwa kiasi gani kitu gani ambacho wewe utakuwa umekiandika na kushauri kuhusiana na mchezo huu. Natabiri nani ataanza kufunga goli, lakini nani ataibuka na ushindi mara baada ya dakika 90. Je, ni Simba ama ni Azam ambaye atafanikiwa kuibuka na ushindi katika pambano hili? Azam amekuwa hana mwendelezo mzuri, lakini tangu kurejea kwa Prince Mpumelelo Dube kwenye michezo ya kirafiki tumeona performance yake imekuwa ya kiwango cha hali ya juu. Lakini kingine kikubwa ambacho nakukumbusha kwenye mchezo huu, wanakutana makocha wawili, George Lwandamina pamoja na Didi Gomes Da Rosa kutoka Ufaransa, ambaye wote ni wageni kwenye timu zote hizi. Kwa hiyo wanakutana wakiwa wote ni tofauti na kila mtu akiwa hamfahamu mwenzake. Kwa hiyo wanaingia na mbinu tofauti, ila tunafahamu kuna baadhi ya wachezaji kwenye vikosi vyote hivi, hata kama hatuwezi kutabiri, lakini tunafahamu kwamba lazima wataanza kwenye pambano hilo. Andika maoni yako hapo, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novata.